Nitaiona mimi kwamba nimetoa chukizo, lakini leo kwenye ukweli. Twendeni tukachanje viongozi, tuwaambie wananchi, tuende tukachanje. Hata wanafunzi kama unasimama kwenye darasa unasema kwamba mimi nimechanja, na yeye atapeleka ujumbe nyumbani kwao kwamba mwalimu wetu amechanja corona, anamwambia baba yake na mama yake. Ndio mfano hai. Ndugu zangu, kama tutarudi nyuma kama gari ambayo tunapenda kupinduka kwenye mlima, kwa sababu gari kama ni kidogo huwa narudi nyuma kwenda kupinduka, si ndio? Nalala chini. Na sisi tutakuwa hivyo hivyo. Viongozi na waombeni, siseme kwamba shuruti, naomba mchanjeni jamani, chanjo ya corona haiui. Mimi mbona sijafa? Sasa hivi na miezi mingapi toka nipite gari la halmashauri wilaya ya Buchosa, kesho yake mimi nilikuwepo. Sasa ndugu zangu, sumu Tanzania haiwezi kaenda kufunga mkataba wa sumu kukuletea wewe mwananchi uone. Sasa
Dawa hizi. Wakasema wamejumuika karibu ulimwengu mzima kutafuta dawa, hata wakwetu Tanzania wapo. Basi nikajua waziwazi kwamba hakuna Mtanzania anaweza kuungana na ulimwengu kuua Watanzania wenzake. Na kweli siku ile anaingia mchanjaji pale shule kwenye ofisi ya mtendaji wa kijiji, nilikuwa wa kwanza kuingia pale nikachanja. Mimi nimechanja.
wengi wanasema mzee unataka kufa? Nikasema mimi nimeshakufa zamani, miaka yangu 1938, sina miaka 80. Ngoja nikaongezee, kama Mungu atanipenda nizidi kuendelea. Na kweli nilifika pale, tulijumuika karibu watatu tangu saa 2 mwisho nikadai kwamba mbona hakuna hata posho, na nyinyi kweli kama mmeleta hapo kuja kutuhudumia, mbona mnapita hizi na hizi? Mwisho akaona kwamba mzee kwa kweli ana mwelekeo. Kaona twendeni hapo, tuingie chumbani, ndio akatueleza, akawa anatoa mle kwenye friji chupa moja na sindano akatoa pale. Aliyeanza ni mwenzangu alikuwa tulimwona akitetemeka mkono wa shoka, hata mimi vile vile akatoa tena, ila maji sindano imechomwa anaweka kwenye box, na mimi pia, ila niliposikia tu damu maana sindano dawa aliposukuma ndipo nikaangalia kwamba nikijileta pale pale na mwenzangu vile vile tukakaa. Baada ya kukaa, mwenzangu tulikuwa safari moja na kitongoji chetu hiki, mimi nikamwambia kwamba sitaenda kwenye usafiri, mwenzangu tutembee tuone mambo gani.